Ninaona watu wanatenganishwa. Thank you Lord. Kuna maisha yalizoeleka kwako, kuna maisha ya ndoa, kuna maisha ya kiuchumi, kuna maisha ya kiafya uliona ni kawaida, ukajua na wewe Mungu amekupangia hayo. Yesu anasema nikwambie hivi, iko level ya maisha unayotakiwa uishi. Mbona hiyo level unaishi sio level yako? Mbona wewe utakiwa ukae Lodebari, natakiwa ukae Ikulu? Thank you Jesus. Level unaishi sio level maisha yako. Na kuna mtu hapa ninaambiwa ninakuombea. Kuna watu wamesema tuone, alikuwa anajisikia sana, tuone. Yesu anasema nikwambie, wanakwenda kuona, wanakwenda. Simba limdharau Mephibosheth, lakini baadaye Mephibosheth akawa bosi wake. Wanakwenda kuona. Inua mikono yako mbele juu. Na kesho ninawaalika watu, nitakuwa ninaweka peupe siri za wachawi. Baba yangu alikuwa ni mwanga wa wanga, damu ilisoma, aliua. Na kama mtu umezaliwa kwenye familia ambayo ni wachawi, njoo kesho. Kama unajua ukoo wenu ni wachawi, mababu akina baba, huwezi ukafanikiwa hata siku moja. Kwa nini? Mimi baba yangu aliua, alimwaga damu za watu. Zile damu zilikuwa zinalalamikia sisi. Kila tunachotaka kufanya, damu iliyomwagwa na Mwangile anasema ukoo huu waliua damu zisizokuwa na hatia, wanatakiwa wawe maskini. Kuna damu hukumwaga wewe, walimwaga wazazi wako. Kuna damu hukumwaga, walimwaga kina babu, zinalalamika kwa ajili ya ukoo wenu. Na nitakuwa ninaweka peupe siri za wachawi kesho. Lakini kuna mwingine ulitoa mimba, uliua, ile damu inalalamika. Yesu ni mwenye rehema, atakurehemu. Nitakueleza jinsi nguvu ya wachawi inafanya kazi na wanavyoanza siku ya kesho. Ninapenda niwaalike hata wachawi wanaonisikia, ninaomba mje, nitakuwa ninatoboa siri zenu, mnavyoanga, mnavyoingia kwenye nyumba za watu, mnavyomwaga damu, mnavyoua, mnavyokula nyama za watu makaburini, mnavyolishisha uchawi kwa watu, hata kwa mtoto ambaye sio mtoto wako. Ukimpenda analisishweje uchawi? Unaweza ukapiga mtoto mpaka ukavunja, unasema mtoto mbona tabia sizielewi. Ninaomba kesho usikose, usipige huyo mtoto, njoo naye, hata kama umwelewi, njoo naye. Inua mikono yako sasa, unifuatishe maombi haya, na baada ya maombi haya damu yako inakwenda kusoma damu ya Yesu. Na kuna watu mmewekwa kwenye madhabahu za mizimu ya ukoo wenu, mnakwenda kuchomolewa. Kuna biashara za watu ziko kwenye madhabahu ya ukoo wenu. Kuna uchumi, pesa, ndoa, watoto zimekamatwa kwenye madhabahu ya mababu zako. Kuna mizimu inakwenda kuachia baraka yako jioni ya leo. Mungu anakwenda kukuinua sana.